Hey, acha nianze kwanza na kucheka. Ladies. Ladies. Mwita mara ngapi? Mara mbili. Leo mchana I was a bit busy, lakini nikaingia live kidogo. Kuingia nikakuta hii story ya Prince Mwiti akianika mbaba fulani hapo. Ladies, kwani mnatoa pesa wapi? Ni tu yenye mama mtu unapewa stress hivi ndio inafanya unapata hiyo pesa unaamua kutumia mtu. Really? Hey, it's time we style up bwana. Acha tu at least tujaribu ku timamam, tujaribu saa hii tukue strong. Wacha tuache kubeba ufala na wanaume bwana. Kitu ya kwanza, mwanaume akikuitisha nudes, hata kama anakuambia nakupenda aje, block yeye. Juu kitu ya kwanza, huyo mwenye anakuitisha huyo ako na hidden agenda. Juu hizo ndizo vitu zenye zinafanya wasichana wengi wenye wako outside the country, unaona msee anatumia mtu pesa. Yes, amtumii juu anataka, but kuna ile pressure anapewa. Mlianza at first kuambiana mnapendana, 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 then inafika mahali mkinyangalika inakwambia nitumie nudes. Wewe na akili zako timamu unajipiga unatuma. Ukishatuma kinyangalika ina save nudes kwa simu yake. So like wakati mtakosana hiyo atakuwa anatumia kama threat. Hiyo ni kitu by the way imeanza kitambo kitambo, juu hata ilikuwa December, hata last year. Last year nikiwa mgeni. Nikiwa mgeni hiyo story ni kama imejirudia tena. Kuna jamaa alikuwa anaambia wasee eti anaingia ni box yako, anakukatia, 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 then anakuambia mnaanza tu ile tu sex chat, then anakuambia nitumie nudes. Wewe na akili zako timamu unamtumia. Ukishamtumia jamaa ifuta, hata zifuta, yeye anakaa na zake na wewe unafuta zake. Like wakati mtafika mahali mkosane ama yeye aone sasa it's time kukutumia vibaya, aanze kukuitisha pesa. Unasikia msee anakuambia nataka 50K, nataka 40K, nataka 60K, kama sio hivyo nitakuanika. My sister, my sister. Akikuanika kuna mahali ata nini? Yes atakuanika. But kwani unakula kwa mtu? Wacha akuanike. Na akikuanika for one, hata yeye mwenyewe anaibika juu hiyo ni ufala. Ni ufala. Instead ya msee akubebe ujinga ati mara ya kwanza anakuitisha 10K na kwambia usipotuma nitakuanika. Ukikaakaa kinyangalika inasota inakwambia tena tuma 20K kama sivyo nitakuanika. Yaani hiyo kitu anakaa akikukulia nayo, like please, please. Acha tuache kubeba ufala. Sasa hata ni hii sasa ni wakati wa kuambia team Hamam, team strong. Manze, wacha tuache mambo na mapenzi, tutafute pesa. Tukirudi Kenya, tutaenda tupatane na wanaume huko wenye wako na pesa. Na hata ukienda Kenya usitafute mwanaume mwenye alikuwa anajua kulikuwa Gulf. Hapana, tafuta mtu tu mwenye hakujui, mwenye hakujui na hajai kuona. Mwanze life na yeye. Wachana na yule mtu mwenye anajua ushaipanda ndege ukakuja. Hapana, huyo achana na yeye. Tafuta mtu mwenye hakujui, hamjaionana. Huyo mtu for one, hakuna vile atakuja kwa relationship yako ati akidai ni pesa, juu ajui kama uko na pesa ama huna. We ni hustler Kenya. Alafu ukishaanza kudate mwanaume ukiwa Kenya na kwanza usimguzie mambo ya ushaikuja Gulf ama nini. Kwanza kanyangia, kanyangia, kanyangia mpaka ujue huyu mtu intention yake ni gani. Lakini as long as umeanza tu kudate siku moja, siku ya pili ushaambia mtu nilikuwa Gulf nikarudi, yule jamaa atakuja na hidden agenda ingine.
Sahii watu wameharibika, sahii sijui mapenzi hata niite scam ama niite nini. Sahii mapenzi imekuwa kitu ingine bwana. Sahii sijui niite mapenzi ni scam ama niite aje, lakini mapenzi sahii achana nayo. Wachana nayo. Kwanza mtu mwenye anasikia uko Gulf, nakwambia nitakukujia, nitumie 20K, nitumie 100K nianze biashara. Biashara gani? Kama ungekuwa Gulf angefanya kazi, muache, mwambie atafute kiyeye, kama vile wewe mwenyewe kama ungekuwa Kenya vile ungekuwa unashughulika na maisha yako ya kujitafutia wewe mwenyewe. Lakini mtu kukuja kukuambia ati nitumie pesa nianze business, ukikuja nitakuoa. Are you that desperate kweli? Are you that desperate? Unafaa mwanaume akikuitisha pesa unajiuliza, ukae chini wewe mwenyewe ufanye mahesabu, am I this desperate kweli? Na if you think you are desperate then tuma. But if you think hauko desperate, don't ever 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 kutumia mwanaume pesa in the name of love. Mapenzi. Juu kitu ya kwanza kutumia mwanaume pesa juu ati unampenda, hiyo ni kama unanunua mapenzi. Why are you buying love? Mapenzi inapeanwa free, free of chance. So acha hiyo nini ya ku trend ya kutumia mwanaume pesa ikome. Wacha ikome tafadhali, wacha ikome. Hiyo kitu imeniuma by the way, imeniuma. Imeniuma sana juu I was like, mbona watu wanatumia wengine vibaya? Why are people using others? Imagine unaamka kutoka Monday. By the way, mama mostly hakunanga off. Hakunanga off. Na unakuta mtu aliamka 6, analala saa 6 usiku ama saa 7, kesho tena 6 ako on. Then we mwanaume you are here it. Nakupenda, nitumie 100K. Ha? Wa. Hii ya 100K hapana. Wa. Wa. Ah ah. Mwanzejo. Tuache hiyo nini, tuache hiyo tabia. Wacha tusitumie wanaume vitu zenye tunajua vizuri. Huyo mwanaume mkikosana na yeye itabidi ucompensate ndio achane na story yako. Wacha tukue tumekomaa kiasi. Sijasema hatujakomaa, yes tumekomaa, but hiyo trend ya kutumia wanaume pesa wacha kwanza ikate. If unasikia uko na pesa, uko na pesa yenye unasikia inakuuma, unafaa utumie mtu, tumia mtoto wako, tumia mzazi wako. By the way, jina asante mtoto wangu, asante mtoto wangu is very important than thanks babe. Hizo ni vitu mbili tofauti sana. Mzazi anaweza kukubariki, lakini kinyangalika from nowhere haezi kukubariki. Vile naweza kukuambia ni asante, utasikia Yesu umeridhika kwa moyo, lakini mzazi akikwambia asante sana mwanangu, barikiwa, hizo baraka zinatoka direct kutoka kwa Mungu. So let's be wise. Let's be wise. Sawa? Yeah, mi nawapenda sana. Team Strong, manze tujitume. Wacha tukue strong, wacha tukue strong. Masiku zinaenda haraka sana. So let's try and save, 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 save. Turudi Kenya, mtu akirudi at least afanye kitu constructive, kitu kubwa yenye itakuwa unaona wewe mwenyewe hata huku umekaa chini hivi unaona, yeah, hizo miaka 2 nilienda Saudi, hizo miaka 2 nilienda Qatar, hizo miaka 2 nilienda Dubai, nimefanya something good than kukaa ukiregret, aki I wish singetumia huyo mwanaume pesa. Hiyo kitu, stop. Stop, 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 stop. Sawa. Nawapenda sana. Remember to subscribe, like and share. Thank you. Bye.